الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، ألزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها الحاضرين، nichukue fursa hii adhim kwanza kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu, tumwogopeni Allah na tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume Muhammad. Kuna mambo yametokea japo si kwenu hapa. Ilikuwa leo sawa bin sawia hisia zangu nizungumzie ukhuwa. Leo nilikuwa nataka kidogo nitambae kuzungumzia ndugu. Kila kukicha suluhu hazipatikani, watu wanaapizana, watu wanakatana, na watu kukatana ni balaa kubwa sana katika baina ya watu. Hawasalimiani, hawasaidiani, mpaka wanafikia steji kupeana ahadi mbaya, lakini ukizingatia ni watu pengine wa tumbo moja. Kwa leo nilikuwa na kiu hasa ningezungumza jambo hilo, lakini wala dina liman hadala, hana dini asochunga promise. Wiki iliyopita tulisema insha Allah tulitembelea kimawazo nyumba ya Imamu Maliki rahimahullah, na tukasimuliana habari baadhi ya sifa za wanawake, lakini tukasema leo tutaendeleza na tutagusa kidogo kwa wanaume. Kwa hiyo sina khiari tena, Itabidi niendeleze ile maudhui ile insha Allahu kheri ya ndoa, lakini nirudi nyuma kidogo. Tumekaa kwa hamu kusikiliza leo hutuba itasema nini. Itasema ndoa tu basi. Na kwa nini iseme ndoa? Kwa sababu nina imani kabla hii misikiti haikuwepo, hii ilianza kutangulia ndoa. Kabla shughuli na kazi hazijawepo, yalikuwepo mahusiano. Hiki ni kitu adhim na kilianza mbinguni hata kabla ibada ya sala. Kwa hiyo ni kitu ambacho kisipoendewa vizuri athari zake ni kubwa sana. Kisipoendewa sawa, watoto hupata tabu, watoto hukua kama mayatima, na sisi tunakosa utulivu. Ni wengi leo nikitizama sura zenu ni watu wazima, bila shaka mshaingia katika ndoa, pengine wake wawili watatu mpaka wanne, au ushaoa ushaacha, pengine ushaoa wanawake sita, lakini tushakuwa watu wazima. Sasa ndoa hiyo tuloingia ni nini ndoa? Akaja mtu tu akakuuliza, we baba, na hivi sasa unataka kuitwa babu au ushaitwa babu, ndoa ni nini? Tunaposema ndoa za kipindi hiki katika research ya ulama, mpaka wakasema ndoa za leo zina utoto mwingi, zina uchanga, na watu wameingia katika ndoa hawajakomaa kihisia, wameingia katika ndoa hawana utaalamu wa ndoa. Hatumaanishi kwamba ni vijana wadogo. Tukisema ndoa zina utoto mwingi, inawezekana ndoa tunaoisema hiyo ni ya mzee wa miaka 80, lakini ndoa yake ina utoto. Ndio maana hawaachi kuteta na kusemezana. Ndoa. Sasa ndoa ni maneno ya Kiswahili tu. Ndoa ni herufi kama nne. Kuna N, kuna D, kuna O, kuna A. Hii ndio ndoa tunaoijadili leo. Tafsiri yake ndoa, tukianza kuichambua herufi ya mwanzo ya N, ndo hii ndoa. Sasa ndoa ina sunna, ina sharti, ina nguzo, ina wajib, ina sheria zake. Ndoa yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima, ni jambo la lazima, sio khiari. Kila mmoja ajifunze sheria zake, taratibu zake, Muislamu mwanamume na hata asokuwa mwanamume. Na asipojifunza akaingia kwenye hiyo ndoa, bila shaka herufi ya jirani inayofuata ni herufi D. Maana yake itaingia doa, itaingia kasoro, itaingia mapungufu, na alama ya kwamba ndoa yako ishapata wageni mapungufu ni pale mmeoana muda si mrefu, lakini ndani ya nyumba kinatetemeshwa kilma cha talaka, niache, niache, na sijui ni nani hajaidaiwa talaka, au nitakuacha bwana, na nakwambia nitakuacha siku moja, na wewe mwenyewe unatembea nitaacha tu, mimi nakwambia nitaacha tu. Haya maneno haya kwa nini yanalindima? Kwa sababu imeingia kasoro. Talaka, talaka hii ikianza kutajwa tajwa talaka, hata haina huruma, washahamakiana, haitizami pengine wana watoto maskini wadogo, pengine huyo mwanamke mwenyewe ni mjamzito na pengine kazaa juzi, lakini talaka ishaingilia wakati. Talaka ni halali, lakini yahtazu arshu rahman, inatingisha, inatetemesha arshi ya Mwenyezi Mungu. Talaka ni jambo baya. Zau talaka inaondosha ushemeji uliokuwepo, ujamaa uliokuwepo, mapenzi yaliokuwepo. Vita ni vingi duniani, lakini hakuna vita vya serious, tena vita vikubwa, vita vinavyoharibu akili kama vita vya mke na mume.
Wakishaanza kuhamakiana wanashika uadui namba moja mpaka wanasahau kama washawahi kulala kitanda kimoja. Ndio maana mapema mapema wakianza kuozeshwa kuna maneno yanatamkwa, tunakuozesha imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, nyie wanandoa mkaishi kwa wema, ikitokea dharura mkatengana, basi mwachane vizuri. Lakini watu wengi hakuna kuachana vizuri, imeingia doa. Ikishaingia doa, kuna herufi ya mbele. Herufi ya mbele inasema o, inakwambia oa sehemu nyingine. Kama ni mwanamke, la, olewa sehemu nyingine. Ulikosea husus ikhtiyari zauja wa zaujia, ulikosea, huyu sio huyu, uliunganishiwa, umeponzwa, oa mwanamke mwingine au olewa. Ndo pale mimi nitakuacha, nitaoa. Ndo pale mimi unaniacha leo, kesho naolewa tena. Oa, olewa. Itavunjika, atatoka zake atakwenda kutafuta mke mwingine, au atatoka zake atakwenda sehemu nyingine kuolewa. Sasa akienda kule kuolewa, pengine akaingia sehemu mbaya kuliko ya mwanzo, au akaolewa sehemu mbaya kuliko mwanzo. Kuna herufi inaitwa a ya mwisho, kwamba sasa ni kuchoka sasa. Ndio maana kunakuta kuna baadhi ya watu hawataki ndoa kwa sababu mbili. Ima mzazi wake wa kiume aliona namna gani alikuwa akisumbuliwa na mama yake, kwa hiyo sasa wanawake vile vile ndoa inaweza ikaathiri sana watoto. Au mke alimsumbua, alipoingia kwa mke wa pili akamsumbua zaidi. Lakini pia hata mwanamke binti aweza akafikia sehemu machua aolewe sasa, lakini akakataa kutokamana maisha aliyoyaona kati ya baba yake na mama yake, namna mzee alivyokuwa akimtesa mama, mimi siwezi kukubali kuishi na mwanaume, akachukia automatically. Au yeye mwanamke katendwa hapa, akaenda sehemu nyingine akatendwa. Wanandoa wana mifano mingi. Kuna kiungo tunatembea nacho kinaitwa lisanun, kinaitwa ulimi. Huu ulimi ni kitu flexible, ni kitu kilaini, layinan min harir. Ulimi ni mlaini kuliko kitambaa cha hariri. Lakini hekima ya Allah, pamoja na ulaini wake, ikaja ulimi unaishi na meno makali, ambayo meno ni jabari wa hali ya juu. Kwa nini ulimi uishi na meno? Ya lalasaf, kwa sababu maisha ya ulimi wallahi hayawezi kwenda bila ya meno. Lazima ulimi uhitaji vitu laini, uhitaji chapati laini, uhitaji chakula laini kwa msaada wa meno. Sasa ataweza vipi kuamiliana na meno? Ulimi ukasoma tabia za meno, ulimi ukamjua meno ni nani, ukagundua meno ni jabbar, meno hana huruma. Rahimallahu mra'an arafa makanahu wa wakafa inda haddi. Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi, alipochorewa mstari ni wapi, na akasimama sehemu yake bila kuhimizwa. Ulimi ukagundua, mimi ninacho kiti changu na meno pia ana kiti chake. Sasa mimi siwezi hata siku moja kwenda kukaa kwenye kiti cha meno, lakini nitasafiri eneo lake kuchukua chakula. Nikimuona meno anarudi haraka haraka, mimi itabidi niondoke bila ya kuhimizwa. Lakini nikiingia sehemu mamlaka si yangu, ulimi baada ya kutafuna chakula atanitafuna mie. Ndio nasikia da, nimejing'ata. Ulimi ulichelewa kuondoka. Unaondoka ulimi hauna maneno, lakini meno yana maneno. Mara moja moja bila ya chakula, meno yanaufuata ulimi, yanaugonga. Haya, mbona unanigonga? Lakini ulimi ukigongwa na meno wala haukasiriki.
Wala hauna nia ya kulipiza kisasi, unazidi kujiweka mbali. Si umenigonga, haya basi. Ukijiweka mbali, wanazidi kuishi maisha yote. Enyi wanandoa nyie, mngeishi kwa tabia ya ulimi na meno, sidhani kwamba hizi ndoa zingevunjika. Ni aibu bwana. Tayari ushaoa wanawake 10, unaacha wote watakuwa na kasoro. Lakini jambo hili limeingia mpaka kwa walimu. La ilaha illallah. Ikiwa shekhe wako kashaacha mara 5, we utaacha mara ngapi kama maamuma? Mpaka watu wanaongea maneno mabaya, we usije ukaolewa na mashehe hawa hawa. Kweli unakuta, ni kweli unakuta mara nyingine hivi ni vitu vya aibu sana. Tunachukulia talaka ni kitu simple. Sasa mwanaume alivyo, yeye ndo ulimi na meno magumu magumu ndo mwanamke. Sasa mwanamke anaingia kwenye period, siku zake, kitaalamu siku nyingine si zake. Sasa automatically mwanamke sisi hatuwezi kuishi tukamkosa kabisa. So hii dunia Mwenyezi Mungu kaiumba kwa ajili ya wanaume, na ili to do well, tutembee vizuri katika dunia, ni lazima sisi tuwapate wanawake wapooze vichwa vyetu, na ni kweli sisi tunapata kupoa kupitia wanawake. Sasa mwanamke akiingia automatically katika period, automatically lazima aoneshe ule ujanijike wake, lazima akuyumbishe, akasirike hovyo, akuudhi. Sasa wewe ndo una ukamilifu wa akili matilio yako, na Mtume akasema huyu amepinda, huyu ubavu wake umepinda, huyu kupinda kwake hasa ni kile kipindi akiingia katika kalenda. Sasa akipinda mwanamke, mara nyingine unamtuma anakuwa kisirani, unampa ili anakujibu tofauti. Sasa hichi ni kipindi cha mwanamke kupinda, itakiwa wewe ujiweke mbali, umvumilie mwanamke, kwa sababu huwezi ukaishi ukamkosa mwanamke. Mwanamke ni kitu muhimu sana katika jamii. Hata yeye Allah anasema katika alama zake ni sisi kutuumbia wao ili tupate kupoa kutokamana na wao. Yani yeye Allah katuumbia sisi wanawake min anfusikum, yani min anfusina, wenyewe wametokamana na nafsi zetu. Kwa nini wametokamana na sisi? Ili tupate utulivu. Wangetokana na ndege na wadudu na wanyama, kungekuwa kuna tofauti na tusingeenjoy juu ya wanawake. Lakini pamoja na kutokamana na sisi, pia iko tofauti kubwa. Wao ni binadamu kama sisi, sio wanyama, lakini hatufanani na wao kuanzia tabia na khulqia na maumbile, hatufanani hata kidogo, hata kiakili tuna tofauti kubwa sana na wanawake. Kwanza wao mara nyingi wanatuzidi upeo, hivyo ndo Allah kajalia. Na wangefanana na sisi tungewapendaje? Wangekuwa na ndevu, wangekuwa na sauti nene jahur kama za kwetu, angekuwa mwanamke gani? Sasa yeye Allah akamfanya mrembo, akampa marembo 99, na hii ni hadithi. Alipewa marembo 99. Mimi na wewe tumepewa mawili tu kwa ajili yao, lakini wao wana marembo mengi sana, marembo 99, na marembo matatu katika miili yao ndo makubwa sana. Urembo wa mwanzo kuliko vyote utadharau, lakini ndo hivyo, ni vile vifua vyao. Yale machuchu ya wanawake ndo kiungo namba moja. Ndo maana kuna usemi unasema, alhurra tamutu juan wala takul bithadiyaiha. Mwanamke wa Kiislamu yupo tayari afe njaa, lakini hawezi kula kupitia matiti yake, kwa sababu sawadu a'dham, jopo kubwa la wanaume akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo anaotizama, wengi wanatizama vile vifua vya wanawake. Wachache watatizama uso, watatizama miguu, lakini wengi akimwona mwanamke anakuja, akishindwa kuhifadhi macho, anatizama kifua chake. Na ndio maana ukienda kumtizama mchumba asiwe ndani ya hijabu kamili, angalau avae dira ili uone, kwa sababu pale kuna alama za utulivu kwako. Yaani sisi hatutulizwi na pesa hivyo, hatutulizwi na chakula hivyo, tunatizamwa na wanawake japo kwa kuwatizama, kwa sababu hata ukimtizama kile kifua chake kidogo tu kama nusu saa, Yatika vitaminati, pia kuna vitamini unaihisi inaingia katika afya, japo sikuizingatia ni vitamini gani, lakini inshallah khairi nitakuja kuifanyia bahth. Lakini yatika vitaminati, yani mwanaume kuna baadhi kama ukikaa asubuhi kwenye jua ukapata vitamini D, likiwa kali inakuwa vitamini C, basi pia kuna vitaminati, kuna vitamini katika kumtizama mwanamke ile shakili yake. Hata wengine wakaongeza, ukifanya mambo mengine utajiongeza mwenyewe, asema pia akili yako inaongezeka. Unaona bwana, hapo ndo inapatikana sakan. Lakini hawa wanawake sasa, kwa sababu wanatufaa, wanarekebisha afya zetu, na research ya Kiislamu inasema pia watu hufanikiwa kwa sababu ya tendo la kuoa. Basi fakun hadiqa, usiwe na haraka kuteua. Wanawake wapo ni wengi kuliko sisi. Ulamau usuli wanasema ukienda oa, awalan tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na mzizi wake. Yani kuna njia za kumtizama mwanamke, kwa sababu utambue sehemu ya kuoa ndio sehemu ya kujiharibia jumla jumla maisha yako ya dunia na akhera, au ndo sehemu ya kujitengenezea dunia yako. Mtu anayelenga vizuri mwanamke, basi lazima dunia yake itafunguka, na hapa kuna falsafa kubwa sana. Lakini utafanikiwaje? Wanawake wenyewe umewapata kwenye makundi na ya Facebook kule, kuna makundi kule, admin kakupa mke. Unampataje mke katika mitandao wewe ndugu yangu Muislamu? Au mke wako umepewa wa kuunganishiwa, au umemuoa mwanamke hata hukumpenda sawa sawa, huwezi ukapata utulivu, unaharibu maisha. Na kuna watu wameharibu maisha. Umempata mwanamke hana tabia hizo zinazotakiwa kisheria, anakuudhi na huwezi kumwacha. Mpaka baadhi ya leo watu wanasema siku hizi hakuna anayetaka kuolewa. Ukimwona mwanamke anakuambia nataka unioe, basi huyo anakutafutia matatizo. Wako baadhi ya wanawake ukimuoa, ukiishi naye siku mbili tu, anatafuta visa muachane, kwa sababu una nyumba wapi Chanika. Akienda kwa serikali, ukikiri tu kwamba huyu alikuwa ni mkeo na kile cheti cha kiserikali, itakiwa mlipane kile ambacho unacho. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya wanawake wanakuja kwa ajili ya kukupotezea. Ndo wiki iliyopita tukasema tuepuke kuwaoa wanawake. Wa mwanzo anaitwa tharthara, mwanamke ambaye ana maneno mengi sana. Wa pili anaitwa shaddaka, mwanamke ambaye anatoa siri za ndani, hajui kunyamaza. Tukasema mwanamke mwingine anaitwa hanana, ambaye mwanamke ambaye kila unachomfanyia anamkumbuka mtu wake wa zamani, na hii ni hatari kubwa sana. Lakini tukaja mpaka mwanamke anaitwa mwanamke nani huyu? Anaitwa al-ahira, la taruddu yadi samil, mwanamke ambaye harudishi mkono wa anayemuita, akitakwa tu anakwenda, atakuwa na maradhi mwanamke huyu. Sasa leo tuendelee na wanawake wengine. Kuna mwanamke anaitwa Annashiza. Qur'ani ilimtaja allati takhafu nushuzahun fa'idhuhun. Kuna mwanamke anaitwa Nashiza. Baadhi wanasema Nashiza akidhihiri kuwepo kwake, mara nyingine inafaa kuachwa mwanamke huyu, lakini una uwezo mkubwa wa kumjua na ukimpata Nashiza huna raha wewe. Annashiza ni mwanamke ambaye kharajat, ametoka katika taa ya mumewe. Mtume alivyotaja sifa za mwanamke mzuri, anasema wa mwanzo, sifa ya mwanzo, idha amartaha, ukimwamrisha kitu anakusikiliza, anakutii. Leo twaa kwa wanawake imeondoka. Waislamu, nyie ni wanaume, nyie ni wababa, hakuna asiyojua utamu wa kutiiwa na mwanamke. Ukisema hey, asema basi hewa Allah, mume wangu nitatekeleza, nitafanya. Leo mkeo anakuomba safari, naomba kwenda sehemu fulani, hapana, usiende. Ah, mimi naondoka, mimi naondoka. Kuna baadhi ya watu wakirudi nyumbani tena mpaka anawaambia majirani, akitoka naomba uniambie.
Yaani mimi natoka na wewe unatoka, unakwenda wapi wewe mwanamke? Sikiliza kwanza basi. Unarudi nyumbani unamkuta katoka. Mwanamke akiwa anataa hili daraja jingine. Yuko kijana mmoja ameoa si muda mrefu, zama za Mtume Madina pale, kamuoa mkewe. Unajua ndoa mpya, akawa ana wivu na mkewe kweli kweli. Akaenda Syria kufanya biashara. Akamwambia mke wangu, mimi natoka, lakini mimi ndo mume wako, na mimi sipokuridhia wewe pepo ya Mwenyezi Mungu huipate. Kwa hiyo mimi ni mtu mkubwa sana kwako. Kwa hiyo nasema hivi, mimi natoka, inshallah kheri. Umeona huu mlango, ukitoka nje ya kitengwe cha mlango, hiyo ndo talaka yako, ndo nishasema. Sasa huyu kavuka mpaka, utoke uende wapi? Ikitokea dharura ya sabuni, mwite fulani atakuletea. Sasa hapa hata aje baba yangu mzazi akikwambia njoo utoke, usitoke, ndo nishasema. Akaambia mme wangu, si umesema? Inshallah, shukran, safari njema. Akaenda akakata mwezi. Huku nyuma ikatokea dharura kubwa kweli kweli. Babake yule binti akaugua maradhi ya serious, maradhi makubwa. Akaja kaka yake yule binti akaambia, mzee wetu anaumwa kweli kweli, kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa, kwa sababu zama hizo hakukuwa na simu, wote tumekusanyika kwa sababu ya maradhi yake. Kwa hiyo na we dada, chukua kila kilichokuwa chako, twende haraka, angalau na wewe ukasikia wasia wa mzee atasema nini. Yule binti akasema, lan akhruj, sitoki. Shemeji yako ameacha kauli nzito, amesema aje babangu au babake, na nikitoka ndo talaka yangu. Kwa hiyo mimi hapa bwana nipo chini ya utawala, najua sana umuhimu wa baba, najua hajaja kuniokota kwenye miti, lakini mwenyewe kaniambia nisitoke. Lakini kwa sababu jambo hili ni kubwa, ni nzito, hebu nenda kamuulize Mtume wa Allah, yeye ana uwezo wa kuvunja amri ya mume wangu. Akafikishiwa taarifa zile Mtume. Mtume wa Allah akasema, taati li zawjiha khairun min i'adati abiha. Mambo ya mume na mke haya ni mamlaka. Huyo mke au huyo dada yako asali sijida hata iwe kubwa kiasi gani, avae mashungi, atoe sadaka usiku na mchana, kama amekosa radhi za mume wake, huyo anakwenda motoni. Na mimi ningeruhusiwa kuamrisha viumbe wasujudiane, huyo dada yako ningemwambia, huyo mumewe alomwambia asitoke, ilikuwa sio hiyo tu, pia ilikuwa amsujudie akisali dhuhuri, amsujudie mume wake. Hapa kuna masala makubwa. Wanawake wengi Mtume aliwaona wamekwenda motoni, miongoni mwa sababu tukfirna al-ashira, kwa sababu hawako na radhi za waume zao, hawako na radhi za waume zao. Mtume ashawahi kumwambia Fatima binti yake, alimkosea kidogo Saina Ali, lakini Ali akamsamehe, akamwambia mwanangu, kama Ali kakusamehe, basi yeye Allah radhi zake amezifungamanisha na radhi za mumeo. Kama amekuridhia Ali, Allah kakuridhia. Lakini ungekufa leo we binti Muhammadi, wewe ukafa leo, lakini mumeo Ali ana kinyongo na we hajakuridhia, mimi babako Muhammadi ninaipata wahai, nisingethubutu kufika katika jeneza lako. Ungekufa kafiri kwa sababu ya mume wako hana radhi na wewe. Mume ni mtu mwingine kabisa. Mume ana uwezo wa kumwingiza mke wake peponi au motoni. Mara nyingine hata mimi Waislamu nikilala nikitizama udhaifu wa wanawake, namuita mmoja kati ya ahli zangu, namwambia mna madhaifu mengi, lakini tukilala watu tusameheane, wacha nikusamehe bure bure tu, kwa sababu nikiwa sijatoa kilma hiki cha msamaha, nikifa usiku au ukifa wewe, unaweza ukawa umefungua ukurasa mwingine mpya kabisa. Wanapaswa kutuheshimu, kututetemekea, kutunyenyekea. Hii bahati hatujapata. Mwanaume anatoka anasonya, ameudhiwa, ametusiwa, anashiza. Kwa hiyo mimi nasema Amsubiri mumewe asitoke, mwache baba yake augue, mwache baba yake augue. Haya maneno ya Mtume Muhammad. Haikuchukua muda, mzee akafariki kabisa. Kaka akamwambia dada, mzee kafariki kabisa, sasa twende mazikoni. Akasema mambo ni yale yale, hajarudi mume wangu, lakini kwa hili lilivyokuwa zito, hebu nenda kamueleze Mtume atoe ruhusa. Jamani, tafuta maneno ya hekima yaloshibashiba kumjaza Mtume. Yule bwana akasema mzee kafariki, tupe ruhusa akazike. Wallahi Mtume akasema taati li zawjiha khairun min janazati abiha, bado twaa ya mumewe ni kubwa kuliko baba yake kufariki. Kama kafariki ndo nini? Mwambie amsubiri mumewe, hata mimi Mtume sivunji amri ya mume wake. Masala mazito haya. Akaambiwa, dada, kaa hapa hapa msubiri mumeo, sisi wacha tukazike. Aliumia sana, lakini ndo mume huyo. Mume muda mchache anarudi, anaambia mke wake vipi, wala hajampokea kwa kisirani, alimpokea kwa mapenzi na heshima. Akaambia, mme wangu umerudi, karibu, pole na safari. Kisha akamwambia yalitokea hivi hivi, baba ameumwa, baba amefariki, tukaomba ruhusa kwa Mtume, Mtume akasema tukusubiri. Mwanaume akakasirika, akasema mke wangu umezidi haya mambo, mimi nilikukataza kidogo tu, kwani mimi nilisema hata mzee wako akifa usiende? Asa, wewe uliniambia nisitoke kwa dharura yoyote, itakuwa ndio talaka yenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakusubiri uje uamue. Akasema sio hivyo, mimi nitaonekana naishi na wewe kimabavu mbele ya Mtume, ushaniaibisha tayari. Bado akamwambia basi naomba unisamee mume wangu, niridhie. Ambia nishakuridhia. Sasa nitaanza wapi? Ndugu zako watanipenda kweli? Wacha niende kwa Mtume nimsikilizie atanipa fatwa gani. Mmoja akaenda mpaka kwa Mtume. Mtume alivyomuona kijana yule, wallahi Mtume akamwambia hani alak, congratulation. Yule kijana asema mimi najua nina matatizo, Mtume atanikemea siku nyingine, usiwe na amri kali kama hivi. Badala yake Mtume anaambia hani alak, hongera, wewe unaijua ndoa, umeisoma, una msimamo. Fastaqim, kuwa na msimamo. Qad ghafara Allahu abiha wa bitaatiha lak. Haya maneno ya Mtume. Akaambia hongera kijana, umeweza kuisimamia vizuri ndoa yako, wanawake wawekwe katika mstari, umejua maana ya talaka na maana ya ndoa. Ndoa ni kibali cha ndani ambacho itakiwa kiheshimiwe, na mtu akitaka kukitumia lazima akate. Mume wangu naomba kukata kibali niende Kariakoo, nenda au usiende, hakuna mashauri mengine. Yeye aseme tu sijapewa kibali basi khalas. Na akipewa kibali aende pale pale kisha arudi. Sasa Mtume asema umekataa kutoa kibali na yule amekubali kukiitikia kibali. Kilichotokea leo, mkweo sikazikwa juzi baba yake na mke wako. Sasa Jibril kaja kaniambia laqad ghafara Allahu abiha li ta'atiha lak, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yule mkwe wako kwa sababu ya ule utiifu wa binti yake kwako. Mzee alimfundisha binti yake heshima ya kumheshimu mume. Leo ile wema wa mke wake au wa binti yake unamfaa kaburini. Sasa huu ndo wema wa mwanamke, na haya ndo tunaoyataka sisi. Kila mmoja akiingia ndani ya ndoa anaingia na mikataba yake, na hii mikataba ikisimama yote miwili hatuwezi kuelewana. Mara nyingine lazima mmoja avunje mkataba wake, na mkataba unaotakiwa kuvunjwa ni mkataba wa mwanamke afuate mkataba wa mwanaume. Ni makosa mwanaume kuvunja mkataba wake kwa sababu ya mke wake. Lazima watusikilize, hata kama wapo design gani, wawe na taa, na kinyume chake hawatozipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja ambaye mwanamke ana tabia ya nashiza, ametoka kwenye taa ya mume wake, arudi katika mstari, amheshimu mume wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awaongoe wanawake wao pamoja na sisi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mwanamke atakayesikia nasaha hizi ajirekebishe na astaghfir, amtake sana msamaha Mola wake juu ya mke wake, juu ya mume wake. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ma'ashira sada, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Nichukue fursa hii na kuihusia nafsi yangu nanyi kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuishi na wanawake kwa timing, kwa wema, tuwanasihi kwa upole. Nasahi ta'ala alaihim ajma'ina ila yaumiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da ad-din واختم لنا بkhairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله عز وجل وأكبر. أقم الصلاة.